Kwamba wakazi wa mtaa wa Bamburi Fisheries wamestaajabishwa na kisa cha mwanamke mmoja aliyepatikana nje ya boma lake akiwa amefariki mapema hii leo. Mwanamume mmoja amekamatwa akihusishwa na tukio hilo, na kwa hivi sasa tunajiunga naye Francis Mtalaki kutoka eneo hilo la Bamburi Fisheries. Francis Mtalaki, wakazi wanasemaje kuhusiana na tukio hilo la leo?
Naam, Lulu, ni kisa ambacho kimeweza kuwatamausha wakazi wa eneo hili la Bamburi Fisheries, hususan kisa ambacho kimetokea mapema hii leo, na labda kuweza kupa takwimu ni kwamba mwili wa marehemu umelala katika chumba sehemu moja pale ambapo imeweza kupatikana, na kwa sasa maafisa wa polisi pamoja na wale wa uchunguzi wanachukua picha pamoja na kuweza kukagua ni kipi ambacho labda kinaweza kujiri. Uchunguzi wa kwanza huu, na hili ni gari la polisi pamoja na maafisa, wakazi wakionekana kustajabishwa, na kulingana na baadhi ya wakazi wa eneo hilo wanasema kwamba mwendo wa asubuhi ndio waliweza kupata mwili ule, na pia katika gari hili utaona pia kuna mshukiwa mmoja, jamaa huyo ambaye anasemekana kuweza kupatikana akiwa na mwanamke huyo, na mwanamke huyo kwa sasa tumeweza kuona baadhi ya wakazi wakistajabisha wanasema kwamba alikuwa uchi wa mnyama. Na niweze kuzungumza na mzee wa mtaa wa eneo hili ambaye pia ni mmoja ambaye waliweza kupokea simu. Songa hapa mzee wa mtaa, songa hapa mbele polepole, alafu tueleze labda wewe unafahamu nini kilichojiri hususan kwa kisa hiki.
Nimepigiwa simu kama saa 11:30 kwa kuna mama amepatikana amelala uchi na kuna kijana pia amepatikana hapo. Sasa ikabidi nije kabla sijapiga report polisi au kwa chief. Sasa nikapigia chief report. Baadaye nimekuja nimemwona kweli, alafu nimeelezea polisi na nimekaelezea ACC wetu ambao ni Madam Pamela. Sasa akasema basi wacha tufanye haraka gari ije. Sasa ndio wamechukua hatua, wamekuja mara moja na hivyo wanaendelea na uchunguzi. Lakini kuna kijana ambaye yuko pale ambaye alipatikana hati amelala juu yake. Huyo kijana ni kama jielewi, ni kama mtu ambaye alikula ile nini ya kulevya, ile dawa ya kulevya. Manake hajielewi kwa nini yuko hapa. Hata tumejaribu kumhoji sana, lakini haelezi vizuri vile yuko na kwa nini amekuja huku. Lakini amesema kitu kama saa 5:30 ndio walitoka kule upande wa KCB ndio wakaja hapa. Lakini msichana mwenyewe ni mtu ambao ni wa area, na katika hapo hapo ambapo amelala ndio nyumba ambayo anaishi, ndio block ambayo anaishi kule kwa mbele.
Nyinyi huyu mwanamke mnamfahamu kivipi? Alikuwa mtu anafanya kazi zipi?
Huyo msichana nilijua kuwa alikuwa na mzungu hapo mbeleni, na vile waliachana sijui, lakini wakati huu nimekuwa nikimwona akipitia pitia hata mlangoni kwangu akipitia akitembea. Kwa hivyo kazi zake mi najua tu anaishi na anaishi kivyake na ako na watoto watatu. Kwa hivyo alikuwa anajikimu kimaisha yake.
Na huyu kijana ambaye amekamatwa ni mtu wa mtaa huu ama inakuwaje?
Huyu kijana ambaye amekamatwa si wa mtaa huu, lakini anafanya kama askari gongo hapa KCB, ambapo nimeongea hata wale ambao wanafanya naye. Lakini nikimuuliza kwa nini alirudi huku, manake anaingia kazini saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, alafu anaenda zake. Lakini kwa nini alikaa mpaka saa 4 usiku ndio akaja? Kwa hivyo kitu ambacho kiko bado, na yeye pia ni kama amelewa, ajijui kabisa. Anaweza kukuelezea lakini hana maelezo mazuri kama ni yeye, manake hata yeye pia inaonekana kuwa amepigwa.
Asante sana. Na ni mzee wa mtaa katika eneo hili akizungumza nasi kuhusiana na kisa hichi, na kulingana na maafisa wa polisi, basi tutazidi kukaa hapa ili kuweza kupata ripoti zaidi, lakini ni kisa ambacho kimeweza kuwatamausha na kuwashangaza wakazi wa eneo la Bamburi Fisheries.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika ni kisa cha kusikitisha mno.